Shule ya msingi Upanga ndo shule ambaye alipata elimu Ali Saleh Kiba. Na amerudisha kwa jamii, ameweza kutoa shukrani kwa kile alichokipata katika shule ya msingi Upanga. Amemaliza mwaka 2000, mwaka 2000 eh?
Mwaka 2000 ya.
Ya, mwaka 2000. Darasa la kwanza ilikuwa ni mwaka 1993. Miaka mingi sasa, mpaka sasa ni kama miaka 19 hivi. Yupo hapa kwa ajili ya kutoa shukrani, hajasahau kwa kile walichomtendea wanaopanga, ndio maana karudi kwa ajili ya kuja kutoa shukrani. Ameweza kupaka rangi kwenye baadhi ya majengo, ameweza kutengeneza sehemu ni tunaita nini?
Usafi, I mean uchafu.
Sehemu ya kuwekea uchafu na baadhi ya vitu vingi sana ambao kavifanya katika shule ya msingi Upanga. Sio Upanga tu, Ali yupo kwa ajili ya wanafunzi wote Tanzania. Akitoka Upanga ina maana ataingia shule nyingine. Tunakumbuka mwaka jana waliweza kutoa zawadi katika shule ya msingi Mbagala kama sikosei, sehemu ambayo alisoma Samatta. Na hii ni foundation ya Sama Kiba Foundation. ALIKIBA, mambo vipi kaka?
Mambo safi.
Kwanza hongera, tukupe hongera sana kwa hiki ambacho unaendelea kukifanya kwa jamii. Tunaonyesha kwamba mwanamuziki au figa ya jamii lazima iweze kutengeneza mazingira ya kuweza kuheshimika kwa jamii. Hongera sana.
Nakushukuru sana.
Umefanya vitu vingi sana katika jamii ya Kitanzania, lakini kitu pekee ambacho umeweza kukifanyia umuhimu na kuweza kukitolea umuhimu by the way ni elimu. Unahisi elimu kwako wewe huwaga inakugusa sehemu gani unapokumbuka shule?
Elimu tunajua unapokuwa mdogo, tulipokuwa wadogo, obviously, unapoambiwa elimu ni ufunguo wa maisha, it doesn't click. Yani huwezi ku understand kwa, lakini sasa hivi tumekuwa, unapoelewa ni kwamba ni kweli hilo neno huwa linatoka kwa watu wazima. Mtoto mdogo hawezi ku create akasema kwamba elimu ni ufunguo wa maisha, kwa sababu anahisi kama maisha yake bado hayajafunguka. Na unapokuwa umefundishwa shuleni, ukapewa elimu, ukafaulu, it means kwamba tayari elimu imeshakufungulia maisha yako. It means kwamba una mwanga tayari wa kwenda mbele. Kama nilichokisema pale kwa watoto ni kwamba unapokuwa una concentrate shuleni kama kile kitu ulichofundishwa, umeelewa? Iwe O level ama A level, ukifundishwa shuleni uka concentrate kabisa, it means tayari umeshajifungulia maisha. Unapokwenda kutafuta kazi unakutana na vile vile vitu ambavyo ulisomea shuleni. Licha ya hivyo, kuna business watu wanaifanyia sasa hivi, mabiashara na nini, eh? Lakini elimu inakufungua kichwa chako kiweze kuwa na maamuzi sahihi na yaani kuwaza vitu ambavyo viko sawa haraka sana. Huwezi kunyanyasika na mtu yoyote, umeelewa? Elimu inakupa kinga ya maisha yako kutokana na unajua katika maisha kuna utapeli, katika maisha kuna kufanyana wajinga, katika maisha kuna kudanganyana, unanielewa? Kwa hivyo unapokuwa una elimu, yani ile elimu inakuguide katika kichwa chako kwamba this is not true, this is yes, this is yes, this is not true. Umeelewa? Maamuzi yako yanakuwa yako sahihi kutokana na dunia tulipoumbwa sasa hivi. Kama hujakutana na matapeli kwa kufilisi, kama hujakutana na wanasemaga wanahitaji wale walaghai, kama hujatapeliwa, huwezi kujua haki yako iko wapi. Unaweza kujua kwamba mimi nina haki kutokana na elimu. Unaelewa? Kwa hiyo elimu inaingia katika kila sehemu. Muhimu sana elimu. Ndio maana unaona sisi tumeweza kufanya kitu kama Sama Kiba kwa sababu tulipata elimu. Tuliona kwamba tuna uwezo wa kucreate. Kwa hivyo ile taaluma yetu na ujuzi wetu tuliopata shuleni tumeweza kucreate kitu ambacho kusaidia tena na kuongeza elimu iweze kufika mbali. Umeelewa? Pia kuencourage watu wengine ambao wana uwezo wa kufanya lakini wanataka kuona watu wengine wamefanya au mifano au kuwa encourage. Pia kuna binadamu wapo wengine mpaka uwastue kwamba unaonaje ukifanya kitu kama hichi kama anachofanya kina ALIKIBA, which is itatusaidia sisi wengine, itatusaidia serikali. Serikali ina majukumu mengi, lakini si kwamba tunajipendekeza, hapana. Tunaona wanasaidia na bado wanaendelea kusaidia, lakini vile vile kama sisi tunaweza kusaidia, kwa nini tusisaidie? Umeelewa? Kusaidia ni kutoa, I mean, kusaidia ni kama umejitolea. Kujitolea ni kunahitaji moyo. Umeelewa? Kama nilivyosema mwanzo, sio wote wenye moyo wa kusaidia, hata kama una hela kiasi gani. Mtu anaweza kuomba pesa ukamnyima, lakini yule aliokuwa hana ile ile mnaweza mkagawana na mtu ambaye hana. Umeelewa? So that's the vision.
Okay, umetufanyia surprise Ali, umetufanyia surprise kwa sababu tunaelewa watu wanajifunza kupitia hiki ambacho nakifanya, lakini kufanya kitu kimya kimya badala ya jamii kujifunza wanakuja kujua mwishoni. You understand? Lakini Inakuwaje endapo ukiwa unafanya vitu kama watu wanapaka rangi, wanaleta mchanga, wanaleta kokoto, wanaleta labda madaftari, hizi watu waweze kuona ili wengine wajifunze na waweze kufanya katika jamii, sababu tunatakiwa kujifunza kupitia Ali. Kwa nini sasa wewe unafanya hivi vitu kimya kimya, mwisho wa siku unakuja kuambia jamani nilifanyaga hiki? Understand? Sasa watu wanaona kama hii ni story. Si umeelewa vizuri? Kwa nini inakuwa hivi Ali labda? Ama mazingira unaonaje unge switch kidogo angalau unaonyesha watu bwana mimi nafanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki.
Tatizo sio wote wenye kupendelea vitu kama hivyo. Umeelewa? Ndio maana unapoambiwa kwamba unapomsaidia mtu haina haja ukatangaza, ila mimi ni public figure, natakiwa ni wa encourage watu wengine ambao wana uwezo wa kufanya lakini hawafanyi. Unawastua au kwa kuwatilisha imani kwa kitu ambacho ulichokifanya, at least kinaweza kikawastua kichwa chao, kwa sababu bwana huyu kafanya kitu cha msingi, acha na mimi nitajaribu siku nyingine au mwakani, au mimi nitafanya idea tofauti. Umeelewa? Kwa mimi binafsi nimefanya vitu vingi sana. Nimefanya vitu vingi sana. Lakini imani yangu na jinsi the way nilivyo, sioni kwamba natamani niwaoneshe watu kitu gani nafanya. Yaani si, kwa sababu naona kama msaada ni kujitolea tu.
Wanajifunzaje?
Kwa kila ninachojitolea sio lazima nimuoneshe mtu nimetoa sehemu fulani.
Wanajifunzaje kupitia public figure? Kwa nini wasijifunze kupitia wewe kwa kuangalia hivi vitu ambavyo unavifanya?
Ndio maana nikasema tumeumbwa tofauti. Mimi siwezi kumlazimisha mtu kwamba asifanye hivyo au afanye hivi, kwa sababu kila mtu ana maono yake na jinsi anapenda kufanya mambo yake. Kuna wengine wanapenda kujitangaza, bwana mimi nimetoka sehemu fulani, mara tumemsaidia mtu fulani. Lakini mimi huwa nasaidiaga watu lakini sisemi. Ndio napenda hivyo.
Okay, Ali. Samakiba Foundation. Ni foundation ambayo sasa hivi inakuwa kubwa sana. Tunaona inafanya vitu vikubwa. Imefanya kuanzia mwaka jana by the way tumeanza kufanya hizi kazi za kusaidia jamii hasa elimu. Tanzania ni kubwa na wewe ni public figure, sio Dar es Salaam wala sio Upanga wala sio Mbagala kwa Samatta. It means ni Tanzania nzima lazima wapate msaada wako. Tuliongea ukasema kwamba tutaenda mikoani, lakini plani ya kuanzisha kitu kama shule ya Samakiba, labda shule ya kwenu wewe na Samatta, labda wanafunzi ili waje wapate msaada kwa hali yani nahisi umenielewa vizuri. Hii program inafikia mwisho wake vipi, na hii mnaliwaza au hamjawahi kulifikiriaga?
Sidhani kama nitakuwa tayari kusema hivyo, lakini naona kama umetusemea kwa watu kitu ambacho tayari tumesha kuchora mpaka ramani na kila kitu. Lengo ni kama nilivyosema, elimu ni ufunguo wa maisha. Na katika hiyo hiyo elimu tunataka kuchukua wale wanafunzi ambao wana vipaji, kipaji cha elimu, kipaji cha kuchora, kipaji cha basketball, kipaji cha mpira, kipaji cha uimbaji, labda uchoraji, ususi na nini. Yaani wale talents kabisa, wale vijana ambao wana vipaji. Umeelewa? Hilo lengo lipo na hatuwezi kufanya kama Watanzania watashindwa kutusupport, obviously na serikali vile vile. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ulivyovisema hapa sasa hivi ni kama nilitamani hata usiseme ili tuweze kusurprise watu. Lakini tayari viko katika ramani yetu.
Okay. Wengi wanajifunza kupitia Ali, kupitia Samatta. Vitu vingi pia vinatokea vya kwenu ambavyo jamii haitakiwi kuvisikia wala kuviona, vinamtokea mtu kama Alikiba, lakini wanaviona kwa sababu sasa hivi social network iko kubwa sana, utandawazi umekuwa mkubwa. Lakini wewe kama wewe unaathirikaje na hivi vitu ambavyo vinakuzungumzia wewe vikiwa negative, sio positive, na wewe unawaambia nini jamii?
Unajua muda mwingine ni vizuri kuishi maisha ambayo ya kibinadamu na asilia. Maana sasa hivi tumekuwa tunaishi sana social media kutokana na kukosa sijui muda, sijui kukosa kazi, hata sielewi. Watu wachache wana convince watu wengine waweze kuwa hivyo. Kiukweli unatakiwa uamini unachosikia, uamini unachokiona, sio unachosikia. Umeelewa? Kwa hivyo mimi ninachodhani ni kwamba tusiishi sana social media kwa sababu zipo kwa sababu ya kazi fulani. Umeelewa? Tuzitumie vizuri, tusizitumie vibaya, kwa sababu kuna nchi zingine zimekataza hizo kutokana na athari ambayo wanahisi kama inaweza ikaharibu jamii. Kutokana na sasa hivi kuna picha pia za utupu zinawekwa katika social media, means kwamba watoto wetu wapo wataangalia, lakini watu bado wanaendelea kutumia vibaya social media. Kuna wengine wanatukana, bado still watu wanaendelea kutumia vibaya social media.
Na vile vile wanafikia hatua mpaka za kuvunja ndoa za watu, za kutukana watu. Yaani inavuka mipaka. Umeelewa? Kwa hivyo hatutumii vizuri social media. Kinachotakiwa ni kutumia social media vizuri ili tuishi kwa amani na kwa kupenda, tuwe updated kwa kupendana, tuwe updated katika vitu vingi sana. Kwa sababu kama tukisema leo tu block hivyo vitu, watu watakuwa sad kweli kweli, kwa sababu tayari wamejiengage muda mrefu sana na social media. So mimi nachowaomba watumie vizuri social media.
Okay, imekurudisha nyuma kwa namna moja ama nyingine?
Hapana, haijanirudisha. Actually imeniongezea sana. Social media imekuwa ni rahisi kutangaza kazi zangu, lakini ndio matumizi mazuri. Matumizi mazuri ya social media. Unajitangaza na unafanikiwa katika mambo yako. Lakini sio utumie vibaya kukashifu watu ama kutukana watu au kujidhalilisha kwa kupitia social media. Hayo ni matumizi mabaya ya social media.
Yaani nazungumzia mabaya ambayo amezungumza, amekurudisha nyuma labda amekuathiri kwenye program zako.
No, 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 haijaniathiri. Nilikuwa tu nikuwa inform kwamba what's going on na nilizungumza tayari. So sidhani kama niko muda mwingine ni it's just a joke. Vitu vingine wanavyozungumza sio vya kweli, vingine ni vya kweli. Yeah.
Mimi naomba uambie neno moja wanaopanga pamoja na Watanzania wote kwamba Alikiba yuko hapa na yupo kwa ajili ya kusaidia jamii.
Sam Kiba Foundation tupo kwa sababu ya kusaidia. Tuko sisi ni wanajamii na tutafanya kazi na jamii na tutaendelea kuwa na kuwasaidia jamii kutokana na kujua thamani nini maana ya family, kwa sababu family ndio jamii. Umeelewa? Kwa hivyo elimu ni ufunguo wa maisha na itaendelea kuwa hivyo. Na vile vile kwa yoyote ambaye anahisi anaweza akafanya kitu kama hichi pia ni vizuri. Ni vizuri kwa sababu sisi hatutaki kufanya tukaonekana sisi peke yetu. Ningependa wafanye ili kwa sababu hili jambo ni tunajaribu kusupport serikali yetu, kwa sababu serikali imeweza kuimarisha mambo ya elimu, imeweza kuweka kipaumbele elimu kwa sababu inahitaji viongozi ambao waliosoma na wenye ambao watatuongoza baadaye. Ndio hawa vijana wetu. Kwa hivyo lazima tuweze kusupport serikali, ni muhimu sana. Ndio maana tunahitaji hata wengine wafanye, tupate wengi, wengi na wengi katika mikoa mingine wafanye. Hatuwezi labda, huwezi jua labda mimi Mungu atanichukua kesho. Kuna foundation nyingine imejitokeza itafanya. Umeelewa? Kwa vitu kama hivyo. Hatuwezi jua mbele yetu. Kwa hivyo tunachotakiwa ni kusapotiana na kuweza kuhakikisha elimu inafika kule inapotakiwa ifike na ipate kila mtoto aweze kupata elimu.
Neno moja, kesho tunacheza na Sudan by the way, tunahitaji kuvuka bro. Tuende mbele kwenye michuano ya CHAN kama sikosei. Unawaambia nini vijana na waweze kufanya nini kuweza kushinda mchezo dhidi ya Sudan?
Mimi nawaambia Tanzania, twende tukawa, unajua katika mfano wa huu mkono wangu hapa, kwa mfano huu mkono wangu nikisema nipige kitu nataka labda let's say nipige labda glass au chupa, itapiga lakini haitakuwa na uzito. So nikisema ni ukunje huu mkono huu, nikikunja nakuwa hivi, umeelewa? Nikileta hii inakuwa nzito kwa sababu tumeungana tayari. Kwa hiyo uzito utakuwepo kama Watanzania watakuwepo pale, na sisi tutaweza kupatia nguvu wachezaji wetu, waende tukashangilie na tuhamasishe wengine tuweze kujaa pale. Unajua sisi umoja ni nguvu siku zote. Kwa hiyo tutawatia nguvu wachezaji wetu licha ya tu kuona kwamba mchuano ni mgumu sana, lakini tukiwepo sisi inakuwa ni nguvu za ziada na watajitahidi na tutaweza kushinda.
Asante sana bro, shukrani sana.
Shukrani sana.